Uwanja utakaotumika kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Wiliete Benguela tayari ninaujua, na muda si mrefu wewe pia utaenda kuujua. Ni uwanja mzuri ambao una historia pana, na si mara ya kwanza nadhani Young Africans kucheza hapa, wala si mara ya kwanza sisi kutoa timu kwenda hapo nchini, kwa maana kutoka Tanzania kwenda pale. Uwanja unaitwa Stadio Novemba 11. Ni uwanja ambao ni Multi-Use Stadium, maana yake unaweza ukautumia kwenye vitu vingi. Unapatikana kwenye eneo la Talatona, karibu kabisa na Luanda. Ni uwanja ambao ulikamilika ujenzi mwaka 2010 kwa ajili ya michuano ya Africa Cup of Nations, na ilihosti mechi 4 kwenye tournament hiyo, ikiwemo michezo ya Group A, Group B na quarter final, semi final na final. Na uwanja huu wakati wanaojenga almost ulitumia US dollar milioni 227 za Kimarekani. Sasa uwanja unatumika na vikosi mbalimbali kama Primeiro de Agosto, Petro Atletico de Luanda, Benfica de Luanda, ambao wote hao wanaotumia uwanja ambao una uwezo wa kubeba mashabiki 48,000. Uwanja ulipewa jina la Novemba 11 kama siku ya uhuru wa nchi ya Angola. Ipo kabisa kwenye eneo la Manispaa ya Talatona, ni expressway ambayo yani ni karibu sana kutoka hapo kwenda Luanda. So hapa tuliwahi kushuhudia kuna situation iliyo kutokea kwenye uwanja huu iliyotokea kwenye mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Primeiro de Agosto, ambapo watu karibia watano walipata madhira ya kuuawa mara baada ya watu kujaa wengi na issue zika nyingi. Moja kati ya watu waliofariki ni watoto wawili kwenye hilo eneo, na kabla mechi kuanza watu walianza kuzungumzia kwamba utaratibu wa kuingia ndani haukuwa mzuri. Baada ya hapo, waziri wa vijana na michezo akasema kwamba hiyo ilitokeana na watu kutokuwa na mpangilio mzuri. So huu uwanja uliojengwa na Mchina Shanghai Construction Company Limited ndio ambao utatumika hii kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Petro siku ya hiyo kesho. Naamini kabisa umeujua vyema. Tukutane katika mambo mengine yanayofuata, and bye bye.